Nimelazimishwa mimi kuzungumza haya maneno. Sawa bwana? Sikuhitaji kuongea.
Kwa hiyo hapo hapo ina maana ile hukumu iliyotoka ina mnyororo wake unakuja mpaka huku kwa kina Engineer Hersi, kwamba nao wote ni batili.
Hukumu iliyotoka ile ya Juma Mombelo imeishi ndani ya miaka 11. Kisheria imekufa.
Kwa hiyo wagusa kina Hersi.
Haikuhusu kina Hersi. Sawa? Tulivyoona kwamba ile ina expire, sisi kwa sababu si ndio wenyewe tunajua.
Wazee wa kesi.
Sisi tukafungua kesi nyingine.
Wazee wa kuliamsha. Kaliamsha.
Lakini kesi hii tuliofungua sisi, hii mpya tuliofungua mpaka ile iliyohukumiwa ile.
Mpya hiyo.
Mimi nilimfuata Engineer Hersi. Sawa? Nikaongea naye. Bahati mbaya kipindi kile Yanga nashika katika mashindano ya kimataifa. Ushaelewa bwana?
Kwa maana ya mwaka juzi.
Mwaka juzi. Nikaongea naye, akanambia mzee wangu, hili halina tatizo, sisi tunapenda busara za wazee. Vizuri, kaongea vizuri kabisa. Yaani mtu ambaye akiongea hivi sijui kama utapita wapi. Ila sisi wenyewe tunaojua ile Yanga tunajua jinsi ya kupita.
Ila ukiwa mzembe mzembe
Ushaelewa bwana? Ukiwa legee huwezi kupita.
anakupiga
Hawa Yanga ipo hapo? Hawawezi kabisa.
Yanga hivyo hivyo hawezi.
Hawawezi. Umeshaelewa bwana? Akanambia mzee wangu mimi nakubali kabisa hilo swala. Tucheze mpira. Tukishamaliza kucheza mpira, sasa sisi tunakwenda Sudan. Sisi tunaomba na wewe vile nguvu yako. Nikamwambia haina matatizo. Nje ya mpira tucheze. Sawa. Lakini game unaona ngumu hii, akamwambia tumejiandaa sisi, tumejiandaa haya. Mpaka Sudan.
Na ulienda.
Mimi sikwenda.
Okay.
Tukafungwa goli moja. Wakati tunakwenda Sudan tunakwenda kufungwa ile goli moja. Tunatoka Sudan tunakuja kucheza na Simba ujue. Sawa? Kwa sababu sisi tunaelewa na Simba ilivyokuwa. Huu mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu.
Kusema mpira mgumu una maana gani?
Ni kwamba kila tukiangalia tunakuta kama wale wanatuzidi wenzetu wako vizuri.
Mambo ya ndele.
Sio ndele bwana. Mpira tu.
Sasa ndio unaangaliaje wakati hujacheza mzee Magoma?
Unauangalia si timu yako unaipa mezani. Timu yako unaipa mezani timu hii,
Usajili wetu na fomu yetu.
Na fomu yetu jinsi ilivyo, hawa wako vizuri kuliko sisi.
Okay.
Unaona bwana? Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Tutumie ila.
Ila ndo nini sasa?
Mazoezi ya nguvu. Ila ni mazoezi ya nguvu.
Kakembo sasa kuleta wachezaji wanatakiwa waongezewe.
Nguvu, sawa? Tukimbize upepo. Kwani mpira una nini? Ule mpira wenyewe unaodunda una nini?
Kuna upepo.
Si una upepo? Kuna gozi, sawa? Gozi la ng'ombe liko nje. Kuna nyama laini bleda liko ndani.
Alafu kuna upepo.
Alafu kuna upepo. Maana ile bila upepo huwezi kucheza mpira, utacheza vipi wewe?
Ndio.
Upepo si unafahamu wewe? Basi kama ushafahamu upepo basi najua umekuwa.
Ndio.
Umeshaelewa bwana? Tukakabiliana nao Simba tukanao draw.
Ndio.
Nikakaa wiki mzima kwa sababu nimejua wako katika mapambano makubwa yale ya mechi kubwa kama ile, si vizuri walikuwa vuruga.
Wavuruga.
Wiki mzima wako kimya. Nikampigia simu, wakati ule waandishi wa habari wananitafuta sana. Shida bwana. Nikampigia simu engineer. Hakupokea.
Maana unamsumbua.
Kama namsumbua. Kila nikimpigia hakupokea. Siku tatu. Ya tatu mimi nikamtumia message. Nikamwambia engineer, mimi sitaki kuongea na vyombo vya habari. Sawa, lakini vyombo vya habari vinanisumbua. Ili swala likoje? Wewe mzee tapeli wewe.
Anakuambia tapeli. Unataka kumtapeli nini?
Sasa mimi nikashangaa. Nishapata
Akakujibu kwenye message au alikupigia?
kanipigia. Tapeli. Sawa bwana, huo tapeli wako wewe. Nikamwambia mimi tapeli. Kwani alopanga meeting kukutana mimi na wewe nani? Nikaona kwa sababu kavuka ile mipaka. Mimi nikamwacha.
Ukajua bali leo sio siku nzuri kwake. Binadamu.
Sio siku mzuri kwake, au inawezekana kwamba wapambe, unajua kuna watu hawa nani hawa wanaitwa chawa.
Chawa.
Hawa chawa, hawa chawa hawa chawa hawa.
Anakuambia tajiri umepoa, umepoa.
Usifanye masiara bwana. Hao mpaka jasho wanakufuta. Tunao sisi pale klabu wale unawaona wale anakuambia wazee wazee wale wote chawa.
Walikuwa kwenye baraza la wazee ambao hawakutambui wewe.
Wote wale chawa. Mimi sitaki wanitambue wale. Wao wanitambue mimi? Mimi sitaki wanitambue.
Wewe sio mwanachama.
Mimi sitaki wanitambue. Hii si ndo katiba yao? Watanitambuaje na hii katiba? Mimi simo katika katiba hii.
Wewe unakubali kwamba wale hawakutambui.
Mimi hawanitambui nakubali, na mimi siwatambui.
Kufuatia katiba, sheria ya katiba.
Na mimi siwatambui.
Hata Hersi pia umtambui.
Nasemaje? Na mimi siwatambui. Wao wanitambui? Na mimi siwatambui.
Hata engineer pia umtambui.
Sijajua kauli yake anavyozungumza nitambui. Mnaweza mkampigia simu mnamtambua Magoma au hamumtambui?
Hii katiba inamtambua Hersi haimtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe. Kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama alivyosema wazee.
Sawa bwana? Nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye atambuliki katika katiba yangu atambuliki.
Manake engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimelishtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Tumuonyesha jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema mzee Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogope jela. Swala la mahakama, sawa? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi niko server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi kagushi. Ah,